Haleluya, mtu wa Mungu, kwa uwezesho wa Mungu leo nimekujia tena, na leo nimekuja na title, jinsi au namna ya kuwa ni mtu ambaye utastawi katika kila mazingira, namna ya kuwa ni mtu ambaye mifumo itabadilika, hali zitabadilika, ila bado wewe utakuwa ni mtu ambaye ni yule yule. Msimamo wako, picha yako, mtazamo wako haubadiliki, na bado hautakuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambaye unalalamika lalamika. Najaribu kuongea hivi kwa sababu tuko kwenye mazingira ambayo inaonyesha ni kama tuko kwenye nchi vitu vinapanda, labda ni vitu vinapanda bei, miamala, makato yanaongezeka na mambo mengine mengi tu. Lakini hapa najaribu kuongea namna ambayo itakufanya hayo mazingira yote yanatokea, ila wewe bado hauoni kama hivyo vyote vinabadilika. Wewe bado unaendelea kuyasongesha maisha kama ilivyo kawaida, na moyoni mwako, akilini mwako hakuna hata kitu kinacholalamika kwamba kwa nini hivi. Na ninaongea hivi kwa sababu ya namna ambayo elimu ya ibada imenisaidia, na kabisa naona hapana, Mungu amenisaidia, na kwa sababu Mungu alitufariji ili na sisi tukawafariji wengine. Mimi sikufarijiwa kwa kupewa vitu, nilifarijiwa kwa kuambiwa maneno yaliyobadili ufahamu, na mimi nawafariji wengine kwa kuambia maneno yatakayobadili ufahamu. Nafahamu sasa hivi tuko kwenye wakati ambao kila kitu ni kinapanda na kinakuwa juu, na mwisho wa yote kama mtu yeye ni raia, basi anacholaumu ni viongozi. Lakini mimi nayasoma maandiko haya kwenye Biblia na naamini kweli tuliokoka tulitakiwa tuwe na sura kama hii. Tuliokoka tulitakiwa tuwe na sura kama hii. Nayasoma ya maandiko katika Kutoka 1:12, katika Kutoka 1:12 anasema, lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Hawa watu walikuwa wanateswa, mateso yanaongezeka, kazi zinaongezeka. Baada ya Musa kwenda kumwambia Farao kwamba baada ya kuingia Farao mpya, mateso kwa wana Israeli yakawa yanazidi kuongezeka. Hapa ilikuwa ni kabla Musa hajaenda kuongea na Farao, lakini kile kitendo cha mateso kuwa yanaongezeka, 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 wale watu walikuwa wanazidi kuongezeka na wao idadi na wanastawi. Nataka kidogo nikupe maana ya kustawi. Unajua wengi mnachoelewa tu ni kwamba kustawi ni kuwa na pesa nyingi. Kustawi sio kuwa na pesa nyingi. Kustawi ni kuwa na namna au kuwa na hali ambazo mtu yeyote, mwanadamu yeyote akikuona anakutamani. Yaani wewe unaweza ukawa hauna pesa na unaweza ukawa unakula chakula dhaifu. Mwingine anakula chakula cha pesa nyingi, wewe unakula chakula dhaifu, lakini wewe unanawiri, wewe unanawiri kwa kiwango ambacho mwenye pesa akikuona anakutamani. Ndio kustawi huko. Kustawi sio kuwa na pesa nyingi. Kustawi ni kuwa na uwezo wa kuendesha maisha bila kumlemea mtu na kunawiri. Yaani kuendesha tu maisha bila kumlemea mtu na kunawiri, kuwa na afya yako, kuwa na sura ambayo mtu akiona anasema hapana, huyu mtu shida hazijampiga. Sababu kuna sura tu ambayo hata mlokole unaweza ukawa nayo, lakini ni sura inaonyesha vitu vimekupiga hadi pa mwisho. Sikia hawa jamaa katika Danieli 1. Katika Danieli 1 nisome kuanzia mstari ngapi hapa wa 10. Mkuu wa watowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Kwa nini aone nyuso zenu zimekunjamana? Zinaonyesha kabisa zina shida, zinaonyesha kabisa mambo ni magumu. Kwa nini? Mfalme akiziona nyuso zenu hivyo atajua mimi nimewatesa. Asemaje hapa? Kama za vijana elimu zenu. Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme, mfalme ataniua. 11. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amewekwa juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kiangalie hichi chakula, mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zikatazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. 14. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. 15. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi, imenawiri, inaonyesha kuridhika, imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai aliyopewa wanywe, akawapa mtama tu. Mpendwa, mimi ndo Biblia ninayosoma. Mimi ndo Biblia ninayosoma ya kwamba watu walikula vyakula dhaifu ila walinawiri. Na mimi najua kama kweli una Mungu, una Mungu, utakula chakula dhaifu lakini bado utanawiri. Mimi nakwambia kama kweli una Mungu. Mimi mwenyewe hapa naishi maisha ambayo sijuagi cha vitamini, sijuagi cha nini. Mimi chakula kitakachotokea mbele yangu hicho ndo ninakula. Hiyo haina maana kwamba sina uwezo wa kununua chakula ninachotaka, ninao. Ila naweza nikala chochote na bado nikanawiri, kwa sababu sinawiri kutokana na chakula, na nawiri kutokana na namna ambayo Mungu anafunika maisha yangu na kuingiza raha. Ile raha anayoingiza hata nisipokuwa na vitu vingi, ile raha inakuwa badala ya vitu. Unajua wanadamu hamjui tu kwamba mnachokitafuta kiukweli sio mali, mnatafuta raha, burudani, burudiko, uzuri fulani katika Bwana. Nyie mnajua mnatafuta mali, ndio maana mali inaongezeka, hamfikirii kumsogelea Mungu, mnafikiria kuongeza mali. Elimu inaongezeka, hamfikirii kumsogelea Mungu, mnafikiria nikachukue na degree, nikachukue na elimu fulani. Hauhitaji kuongeza elimu, unahitaji kuongeza Mungu. Unahitaji kuongeza Mungu. Na mimi ndo namwabudu Mungu wa aina hii. Naabudu Mungu wa aina hii. Sasa nyie wanadamu nadhani ya kwamba tulizo la moyo wa mtu ni mali, lakini kumbe mali ni kitu ambacho kitakufanya siku zote uwe ni kiumbe unayekimbia kimbia tu, hautulii eneo moja. Sikia katika Timotheo wa kwanza 6:6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa, maisha ya usafi na kuridhika. Ndio akina Danieli waliridhika na mtama na maji, waliona ni heri wale chakula dhaifu kuliko watende dhambi. Waliridhika na mtama na maji, na ikawa ni faida kubwa kwao, wakanawiri, wakapendeza. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Hapa hatukwambii kwamba usifanye kazi, unakwambia fanya kazi, ila usiwe ni mtu ambaye unategemea matokeo fulani yatokee. Ridhika na unachokipata, utauwa pamoja na kuridhika. Okay, anyway, ni kama vile sijamaliza hata ile andiko langu, lakini ili andiko huku mwishoni mstari 10, maana shina moja na mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ni kupenda fedha. Kwa nini watu wanalalamika kwamba bwana, unajua miamala imepanda? Watu sio pesa ya kula hawana, watu sio pesa ya kuendeshea maisha hawana, wanayo, ila wanatamani kuwa na fedha nyingi. Hasa mwisho yote, okay, kwa nazo nyingi za nini?
Tufanye za kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Bwana. Sawa, lakini kwani usipokuwa nazo nyingi kazi ya Bwana hiyo haitaenda? Okay, acha nitoke huko, nirudi kwamba kwa kadri walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Mimi naisoma Biblia kwa staili hiyo na mimi naishi kwa staili hiyo. Sasa hivi mimi naishi kwenye Tanzania na mambo yanaonekana ni kama yameharibika, ila mimi sijui, yani kwa mimi kazi zangu zilipokuwa zinaendelea kama kawaida. Na najua kuna wengine ambao mtasema kwa sababu ya hujaguswa. Mimi kiukweli kabisa, kiukweli katika mazingira yoyote, iwe niko uraiani, iwe niko jela, yani mimi uzuri wa Mungu ndio kitu ambacho kina determine mambo yapoje. Kwa kuendelea na imani, Mungu kuwa mzuri, basi mambo yako sawa hapo. Hapo mambo yanakuwa yako sawa. Nachojaribu kuongea, nataka nikupandikize na wewe ujue kwamba utafanyaje ili hata mazingira yakibadilika, ili hali zikibadilika, usiwe ni mtu ambaye unaingia pressure kwamba itakuwaje. Najua kuna watu mko, mwingine umeajiriwa, bosi wako yeye anakukimbiza anavyotaka. Yaani akitaka usiende ibadani anakuachisha ibadani, anakukimbiza anavyotaka, anakugeuza geuza kama anavyotaka. Sasa Mungu hakutaka tuishi hivyo. Zaidi ya yote Mungu hakutaka tu tuwe ni watu ambao tutakuwa watumwa wa watu. Mungu alitaka tuwe ni watu ambao tuna command watu. By the way, kuajiriwa sio dhambi. Tatizo linapokuja ni yule anayekuajiri anapokuwa haheshimu nafasi yako, kwa sababu wewe kama wewe, hata kama umeenda kwenye ajira, wewe umekuwa wewe pale ni chambo cha watu kuokoka. Wewe pale sio mfanyakazi. Wewe pale ni jasusi la mbinguni, mtu aliyeshushwa aje kufanya mission maalum. Wewe sio mfanyakazi kama wafanyakazi wengine. Sasa ninachosema ni kwamba ili uwe ni mtu ambaye moyo wako utatulia na utastawi kwenye kila mazingira, hali zitabadilika, sijui ni uchumi wa nchi utabadilika, nini kitabadilika. Ili uwe ni mtu ambaye utastawi kwenye kila mazingira, uwe ni mtu ambaye unafanya mengi. Uwe ni mtu ambaye unafanya mengi, yaani umejaa mengi, umejaa maarifa ya kila namna. Uwe ni mtu ambaye unajazwa Roho Mtakatifu. Huyu hapa aliandikwa katika Kutoka 31 mstari wa kwanza wa pili pale, au katika Kutoka 35 mstari wa 30. Haya maandiko yote yameandika kitu kile kile katika Kutoka 31, Kutoka 31 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hapa anasema, Bwana akanena na Musa kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali, na kuchora miti na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Hiyo ni Kutoka 31 mstari wa kwanza wa pili. Lakini pia Kutoka 35 mstari wa 30 imeandika maandiko hayo hayo. Kisha Mungu akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Ukiwa ni mtu uliyejaa roho aina hii, na kuhakikishia wewe vitu vitabadilika, lakini wewe utakuwa unaendelea kububujika na kuendelea na mambo yako. Yaani uwe ni mtu ambaye unafanya mengi. Kwenye kilimo upo, kwenye bustani upo, kwenye biashara upo, kwenye mambo ya teknolojia upo. Yaani uko kwenye mambo mengi, yani umegusagusa mambo mengi, umefanyafanya mambo mengi. Mimi ni kweli najitahidi hata kama Bado niliyofanya sio mengi sana, ila hata mengi tu ninayofanya kwa hapa nilipofika yametuliza moyo. Mambo yanabadilika, sio kwenye serikali wapi, mimi moyo wangu umetulia. Kwa hiyo naona hapana, ngoja nikupe hii password. Na hapa sio kwamba hivi ninavyoongea ndo niliyofanya naona kweli nimefanya. Hivi ninavyoongea niliyofanya naona kama sijafanya chochote. Naona kama sijafanya chochote. Bado speed yangu ya kutaka kufanya mengine mengi ni kubwa na itazidi kuongezeka siku hata siku. Speed yangu itakuwa inaongezeka siku hata siku. Yaani kwa mfano hapa mimi nafanya kazi nyingi za kompyuta, naandika vitabu na design, nafanya nini, lakini bado unakuta kama hivi naongea na wewe YouTube na kutia matumaini. Nina YouTube channel nyingine ambazo nazo zinalipwa. Nina YouTube channel nyingine na sambamba na hayo nalima bustani, nafanya hiki, lakini bado ninataka nifanye mengi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kufanya mengi kunafanya moyo wangu utulie kwenye kila tufani. Yaani ukiwa ni mtu ambaye wewe unajua mengi, hata kila mazingira utakayoenda utastawi. Kwa nini? Pale utakapoenda wewe unajua tufanye, unajua ufundi welding, unajua aluminium, unajua kujenga, unajua kupaua, unajua kompyuta, unajua bustani, unajua yani unajua vitu vingi. Na kuvijua vitu ni moja kati ya kitu ambacho kinakupa uhakika sana, kuvijua vitu, kwa sababu ukienda sehemu ambayo labda mboga ni adimu, wewe una ujuzi wa kulima mboga, unajua wadudu fulani wakivamia nitapiga dawa gani kiasi gani. Ule ujuzi ukifika pale utastawi kirahisi. Kwa nini? Pale mboga ni adimu. Ukienda mahali labda, kwa maana mimi ni mwanaume, lakini hapo unaponiona ninajua kupika keki za sherehe, kama sijui ni keki za happy birthday, keki za harusi. Kuna sherehe ambazo sio dhambi, ila hata sisi Kikosi Kazi hatuzifanyi kwa sababu tu zinatupotezea muda. Yaani kwa mfano happy birthday. Happy birthday ni sherehe ya kupoteza muda tu. Kuadhimisha mtu anavyozaliwa sio dhambi, ila tunapotezeana muda, yani muda ambao tungeweza kufanya mambo mengine. Ndio maana happy birthday huwa tunaiweka pembeni. Lakini kitu kingine kama harusi, yani kufunga ndoa. Kufunga ndoa sio dhambi, yani ni halali kabisa kibibilia, ni halali. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote mimi nikapika keki ya ndoa. Hakuna dhambi yoyote. Lakini kwa nini kwa sasa hivi huwa sifanyi kazi kama hizo? Kwa sababu ya kufanya nayo mengi. Ila nikienda kwenye mazingira mtu wa kufanya kazi kama hizo hayupo, mimi nafanya na nalipwa pesa. Yaani unakuwa una ujuzi mwingi, unajua vitu vingi. Unajua vitu vingi, vitu vingi kiasi kwamba wewe ukitupwa popote utakapotupwa, wewe unakuwa ni mtu ambaye unaangalia tu hapa ni kitu 1 2 3 hakipo, mimi nafanya 1 2 3. Unajua kwenye jamii unayoishi, hebu jaribu usifanye vitu ambavyo vimezoeleka. Jaribu kufanya vitu vilivyokosekana. Mimi ndo nakupa maarifa kwa sababu mimi ninafanya kitu ambacho Tanzania nzima nakifanya peke yangu. Hakija gain, yani watu hawajakizoea sana, lakini moja, kwa sababu niko peke yangu kinanifaidisha, lakini pili, kwa kadri ambavyo wengine watataka kuingia huku niliko mimi, ndivyo watakavyonifanya mimi niwe maarufu zaidi, kwa sababu wao watakavyoingia, namna ya kujipromote na kupanda kufika nilipo inaweza ikawa kazi ngumu. Inaweza ikawa kazi ngumu. Mimi nafundisha mtandaoni biology na chemistry na hakuna mtu anayefanya hivyo Tanzania nzima kasoro mimi tu, na nina consistency sasa hivi kwa mwaka mzima, na consistency ya kufundisha na kutoa vipindi na kuwa na status bora ya kueleweka. Yaani ninachojaribu kukwambia ni kwamba pamoja na kufundisha sifanyi hiyo, tunafanya vingi. Yaani vile vinakupa uhakika au vinanipa uhakika kwamba hata kazi kama unayo, hata ukifukuzwa, hata nikifukuzwa kazi, yani nitafanya kile, nitafanya kile, nitafanya kile, nitastawi. Sio nitafanya kile kwa jinsi ya roho. Yaani unajua ukienda popote, wewe ni kwenye injili, kwenye nini. Mimi sasa hivi hapa niko Dar es Salaam, lakini hata nikitoka Dar es Salaam nikaenda popote, mimi mpendwa, maisha yanaenda kwa sababu bustani nalima, vya kujenga jenga. Yaani mimi maisha yanaenda mpendwa, yanaenda vizuri sana. Nikusomee Paulo hapa alichokifanya.
Alipofika mahali mgeni, yeye ni mgeni, alichokifanya Paulo, ili tuone watu walikuwa na uhakika wa maisha. Kwa nini? Katika Matendo ya Mitume 18 anasema baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila. Ametoka Athene amefika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu. Akila naye ametoka wapi? Italia siku za karibu. Maanake Akila alipotoka Italia toka siku za karibu, alipofika tu Korinto, kwa sababu ni mtu ambaye amejaa kazi, amejaa kazi. Huyu Akila alipofika tu akaanza kazi. Yaani alipofika tu Korinto hakuanza kushangaa shangaa nitafanya nini, kwa sababu tayari alikuwa ameshajaa maarifa, maarifa mengi. Jaa maarifa, jua vitu hata kama uvitumii. Jua vitu hata kama uvitumii. Mimi kuna wakati nitaka kujifunza welding, sijajifunza bado, ila mpango wangu bado upo na nitajifunza welding na nitajua. Najua sitakuwa nachomelea, ila unajua vitu hata kama uvitumii, kwa sababu vile vitu ni akiba na vinakujengea uhakika kwamba litokee lolote, huku naweza nikaingia, huku naweza nikaingia, huku naweza nikaingia na nikafanya kwa ubora. Sikia, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Paulo akafika kwa Akila, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa ni moja, yaani kwa sababu Akila alipofika tu Korinto siku za karibu, akaanza kuichangamkia kazi yake ya ufundi. Paulo naye akafika akasema, huu ufundi mimi naweza, huu mimi naweza, twende kazi hapa. Unaona? Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona, mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Mimi naamini kwamba haya ndio maisha aliyomfanya Paulo asimlemee mtu. Asimlemee mtu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ujuzi wa kutosha. Unamkuta Paulo ameenda mahali katika ile Matendo 28, wametoka tu kwenye ajali, Paulo anaenda kuokota kuni. Paulo anaenda kuokota kuni, kuchanja kuni polini. Hebu muone huyu Paulo. Unakuja kumgundua kuwa Paulo alikuwa jamaa fulani kama komando hivi. Unajua mimi wanajeshi licha tu ya kupita jeshini, lakini wanajeshi nawapenda kwa sababu gani? Mwanajeshi yeye ukimbeba na helikopta, ukamwachia kisu, kiberiti, maharage na maji lita 1, alafu ukamwacha wiki polini, kisu, kiberiti, hivyo ndio vifaa vikubwa viwili, kwa sababu soja ataua mnyama, atakula nyama. Yaani ni kisu, kiberiti, full stop, anaishi. Ndani ya mwezi helikopta inakuja tena kumchukua pale. Na nikwambie kwenye jeshi sisi hatukufika hiyo level, lakini kwenye jeshi kuna mafunzo ambayo unabebwa na helikopta, unaenda kutupwa katikati ya msitu, unatupwa pale, unaachwa pale mwezi, unaachwa kisu, kiberiti, wanakuacha pale katikati ya msitu mwezi, miezi miwili, na usiondoke pale. Yani wewe nenda ka fight, kafanya nini, rudia pale. Wanakuacha mahali hapana maji, hapana nini. Soja ana survive. Soja ana survive. Ndivyo maisha ya imani yanavyotakiwa tuwe. Tuwe ni watu ambao ukitupwa popote una survive. Yaani pa kuanzia panaonekana. Sasa mimi namuona Paulo alikuwa ni soja, yeye kuchanja kuni anaweza. Na naamini ilikuwa tu ni jamaa kulima anaweza, kufanya hiki anaweza. Unajua wokovu hauhitaji watu ambao ni mashororo, yaani mtu ambaye ni ameajiriwa, sio yeye, hata kama umezaliwa mjini. Kwa mfano mimi naishi Dar es Salaam, lakini vitu vyote naweza. Hivi ninavyokuambia nalima bustani, nalima kwa mkono wangu. Nalima kwa mkono wangu. Nalima kwa mkono wangu. Kwa vitu vyote naweza. Ukiniambia kulima naweza. Ukiniambia nikafanye kazi ya kubeba mizigo naweza. Ukiniambia yani, kwa sababu nimeishi maisha ambayo hivyo vyote nimeishi maisha ambayo unabeba mbao distance fulani unalipwa shilingi 100 kwa kila ubao. Unabeba ndoo za maji unalipwa ndoo ya maji 200 toka mtoni hadi kupandisha juu, ndoo ya maji 200.
Kipindi kile nilichota ndoo za maji hadi zikafika za 10,000, afu ile pesa nikadhulumiwa. Bado katika hayo yote nataka nikwambie mimi ni mtu ambaye sasa kutokana na kule kuishi maisha mbalimbali, naamini mimi ni mtu ambaye nikienda kuishi popote, hata kama nisipokuwa na kazi yangu nikataka nifanye kazi kwa mtu, bado nitakuwa baraka. Sasa kwa staili kama hiyo, unaona jinsi ambavyo kutokea mazingira ya mtu huyu kuanza kulalamika mazingira yamebadilika, inakuwa vigumu kwa sababu yeye anaweza mambo mengi. Kazi za juu zikionekana zimebana, anashuka za chini, anazifanya kwa ubora, na mwisho yote anastawi sana. Mimi ni kusii mtu wa Mungu, ni kusii mtu wa Mungu. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Kama kwa sisi Kikosi Kazi huwa ni moja kati ya kitu tunahamasishana sana kuwa ni watu ambao tunaongeza kazi, tunakuwa na kazi nyingi. Usilalamikie serikali au kiongozi, ongeza kazi, ongeza kazi. Watu wa Mungu walistawi katika kila mazingira. Watu wa Mungu walistawi katika kila mazingira. Hali zilibadilika, kodi zilipanda. Watu wa Mungu mateso yaliongezeka. Walistawi katika kila mazingira. Usilalamikie serikali, usilalamikie bunge, usilalamikie yeyote. Piga kazi, ongeza kazi, mtu wa Mungu. Takie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Tukutane wakati mwingine takapokuja kukujaza maarifa ya kufanya ustawi. Mimi nataka kama mimi nimeweza. Mimi mpendwa, nikanyae Kikosi Kazi siwezi chochote. Siwezi, yani niko zero, empty mind. Msomi wa form 6, empty mind, haelewi chochote. Empty mind. Sasa hivi nikigusa dobe, nikigusa kulima, yani kila nitakakogusa mkono wa Bwana uko pamoja nami. Kwa hiyo kama tu haujamaanisha vizuri kwa Bwana, huu ni wakati wa kumaanisha, kwa sababu ili ustawi kwenye kila mazingira lazima uwe umemaanisha kweli kweli. Uwe umemaanisha kweli kweli, yaani mazingira yanayochuja waliomaanisha na ambao hawajamaanisha. Kwa hiyo maanisha ili chujio inavyokuja ikukute wewe, yani kila chujio inapita, wewe bado uko na level na mshindo na mtikisiko ule ule. Ninaamini maarifa yanayokujaza kuna wakati utaelewa sana. Iwe sasa unaelewa au uelewi, lakini utaelewa sana, kwa sababu kuna wakati mazingira yatazidi kukazwa, ila watu wa Mungu tutazidi kustawi. Kristo awe nawe. Mtoto wa simba ni simba. Amen.